Pamoja na uzee wangu wote huu, usiushangae umri wangu wala ufupi wangu. Leo mimi nitakuonyesha kazi na urefu wangu utauona, tofauti na wale vijana wenu wananyanyua vyuma. Hapa leo ni kazi tu.
We mzee wewe, mwache maneno mengi basi. Mimi nataka hela hapa.
Na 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 maisha.
Kamtoto, kama kuna jambo lingine ambalo ni tofauti na ile ambalo umetueleza hapa, tafadhali naomba utuambie. Unajua namna gani mimi nilivyokuwa mkorofi. Napenda usome. Napenda utengeneze maisha yako kwa baadaye kupitia elimu yako. Kwa sababu mimi kila nikifikiria naona hainiingia akilini. Siku zote huwa tunachelewa kulipa ada, lakini unaingia darasani na unasoma vizuri tu. Kwa nini siku hii ya leo ndo siku ambayo unatakiwa ndo ukafanye mtihani wako wa mwisho? Siku ambayo unaenda kutengeneza hatima ya maisha yako. Kitu chote ambacho ulichokisoma huko nyuma, leo ndo unaenda kufanya hitimisho. Wanakukataza usiingie kufanya mtihani. Kwa nini? Kama kuna jambo lingine naomba uniambie. Tutagombana.
Mjomba, inabidi utambue kwamba chuo na shule ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuhudhuria chuo kipindi chote, lakini ikifika kipindi kama hichi cha mtihani wa final siwezi kuingia bila kulipa ada. Ndio maana mimi nimerudi sijalipa ada. Bibi, mimi sijalipa ada kwa muda mrefu.
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu, zitakwisha tu. Wewe baba na mutegemea. Shujaa, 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 shujaa.
Ndio. Nimepata wazo mama.
Wazo gani mwanangu?
Unajua sisi ni watu ambao tunapambana sana ili kamtoto asome. Mimi sina elimu. Kwa natamani sana nimuone mpo wangu akiwa na elimu kubwa sana na aje kuwa mkombozi wa familia hii. Sasa sihitaji hapo baadaye aje apate sababu kwamba familia yetu haikunilipia ada kwa sikufanikiwa kufanya mtihani wangu wa mwisho. Sihitaji kabisa apate sababu. Ndio maana nimelipata hili wazo. Kile chumba ambacho analala kamtoto inabidi tukipangishe.
Upangishe chumba changu mimi? Ah, we anko hapana. Wewe usinitanie. Bibi, mimi chumba changu hakipangishwi. Kipangishwe chumba changu mimi nitaenda kulala wapi? Ah, hapana. Kuwa serious mjomba.
Sasa kamtoto, kile chumba kinapangishwa, alafu hiyo pesa ambayo tutakayoipata ndio tunaenda kulipia ada. Wewe utalala na bibi yako.
Sasa mimi ada inahusiana nini na chumba changu? Mimi silali na bibi mjomba. Kumbuka mimi msichana alafu mkubwa nimeshakuwa saizi. Kuna simu zangu za umuhimu inabidi nipokee na siwezi kuongea mbele ya bibi. Alafu hata hivyo mimi siwezi jamani kulala na bibi mjomba, hapana.
Kelele wewe. Pumbavu. Yaani unakaa unajinasibu kuongea ujinga kama huo mbele yetu. Umekuwa sasa unaota mapembe, si ndio? Wewe ni nani katika nyumba hii ambao una mamlaka ya kupanga nini kifanyike?
Hata kama.
Nisikilize kamtoto. Kuna wakati kwenye maisha utalazimika kuishi maisha usiyoyapenda. Hiyo itakuwa ni njia ya kufikia malengo yako. Kwa hiyo wewe utake usitake, itabidi uishi hivyo. Utalala na bibi yako na kile chumba tutapangisha. Basi.
Ah, mi bana bibi mimi sijamuelewa kabisa mjomba bana. Ongea naye, mimi siwezi bwana kulala na wewe bana.
Mimi naomba mama, ama kweli na uzee wangu wote sijawahi kushuhudia mrembo kama wewe. Ngozi laini, nyororo kama moyo wangu. Nikwambie tu, pamoja na uzee wangu wote huu, usiushangae umri wangu wala ufupi wangu.
Leo mimi nitakuonyesha kazi na urefu wangu utauona, tofauti na wale vijana wenu wananyanyua vyuma. Hapa leo ni kazi tu.
We mzee wewe, mwache maneno mengi basi. Mimi nataka hela hapa. Maneno huko kwa mke wako.
Taratibu, asije watu wakasikia. Hapa swala la pesa sio tatizo.
Nini? Nataka romance.
Romance sio shida. Kila sehemu ya mwili wangu ina gharama yake. Sema unataka wapi ili nikupe bei.
Pesa hapa si tatizo. Sema kingine.
We mzee vipi?
Niko ngoja wewe hapa tuje kumalizia.
Hebu nyanyuka kabla mama hajakukuta hapa. Nyanyuka bwana wewe, nyanyuka. Chukua shati lako. Watakuvalia wapi? Bwana nyanyuka jamani. Ah!
Kamtoto, mjomba wako hana nia mbaya na wewe. Tasha mwanangu, mimi nakubaliana na wewe, siwezi kukupinga kabisa, kwa sababu wewe ndio baba wa hii familia, na pia wewe ni kaka wa Kamtoto, wewe ni mjomba wa Kamtoto, na vile vile umebeba nafasi ya baba wa Kamtoto. Kwa hiyo unachokiamua wewe ni sahihi, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo mwanangu Tasha, wala usijali, Kamtoto huyu atalala na mimi bibi yake chumbani kwangu. Sawa bibi, tutalala pamoja.
Ah, mi bwana bibi hapana bana.
Kamtoto mjukuu wangu, mjomba wako hana nia mbaya na wewe. Yaani katika mapambano yake amepambana, amepigana, lakini sasa mipango yote imebuma. Kwa hiyo plani ya pili ni kupangisha kile chumba ambacho wewe unalala, ili mpangaji anapoingia tupate zile pesa za wewe kukupeleka chuo ukamalize mtihani wako wa mwisho. Muone mjomba wako hajasoma, mimi bibi yako sijasoma. Kifupi familia yetu sisi sote hatujasoma. Wewe umebahatika kupata hii fursa. Naomba mjukuu wangu usichezee, itumie hii fursa vizuri. Umepata mjomba ambaye ana moyo wa kukuendeleza kielimu, kwa sababu anaona jinsi yeye maisha anayoishi hivi sasa. Kwa hiyo hataki wewe uje kuishi maisha kama haya tunayoishi sisi, na ndio maana anapambana, anajitahidi kadri ya uwezo wake ili wewe ufikie malengo yako. Hataki uje uteseke. Umesikia mjukuu wangu?
Mama, huyu hakuna haja ya kumbembeleza mpumbavu huyu. Tunafanya vitu kwa faida yake, bado aendelea kuleta mambo yake ya kijinga kama hayo. Atake asitake, chumbani kule atahama, atakuja kulala na wewe, na kile chumba chake kitapata mpangaji, na hiyo pesa tutaenda kulipa ada ili amalize kufanya mtihani wake wa mwisho.
Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia Mungu wangu anitetee, atapita. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu.
Sasa kwa nini sisi ngoja?
Ninachokiona kwenye macho yangu ni sahihi?
Kendi. Kendi, haujui huyu ni nani?
Kwani Mwazani, shida iko wapi hapo eh? Huu ni danga lako tu. Kwa hiyo nimeona sio mbaya na mimi nikaruka naye.
Mwazani,
Niache na wewe.
mimi nishakuona yeye kuku mzee. Acha nile na mayai yake.
Mbona unasemaje? Nakuchukia Momba, nakuchukia. Nakuchukia Momba.
Hebu niache. Angalia sasa. Unaweza kulipa gharama yake hiyo.
Gharama ushuti gani?
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Nzuri baba, ujambo?
Sijambo, shikamoni.
Marhaba.
Marhaba.
Mama, ngoja mimi nitoke na baba yangu kipenzi. Alafu baba, tumecheza hadi gani mama?
Usijali, zawadi yake ni surprise.
Sawa.
Karibu baba.
Asante.
Unasikia raha? Unajua hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kurudisha mwili wako kwenye hali yake ya kawaida. Maana ile shughuli ya jana ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo lazima urudishe mwili kwenye hali yake, kisha tuendelee na kazi yetu, sawa?
Unajua nini baby? Haya ndio mambo nayoyakosa kwa mume wangu. Na kama kungekuwa na jela ya wasaliti wa ndoa, nadhani mimi ndo ningekuwa mtu wa kwanza na ningehukumiwa kifungo cha maisha.
Unajua kuna wanaume wengi wanatamani sana kuishi kwenye ndoa na wanawake wazuri kama nyinyi. Kuna namna unakosea kuwalinda, kuwatunza na kuweza kuwapa haki yenu ya msingi kwa wakati. Na ndio maana leo hii Doreen upo kwangu, na sio kwa sababu ya mali au kwa sababu ya ndoa. Upo kwa ajili ya raha na matumizi sahihi ya hisia zako. Unajisikiaje?
Asante.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu baba.
Asante mama, nishakaribia.
Habari za huko utokako na wanaendeleaje familia?
Nitokapo ni kwema kabisa. Sijajua wewe mama unaendeleaje za masiku?
Za masiku si ni nzuri, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Karibu sana.
Shukran.
Vipi jamani, mbona mmetutupa hivyo eh? Hata simu wala barua jamani, kweli?
Hamna mama, kwenye hilo nisamee mimi, maana ni ubizi wa kazi na majukumu ya kifamilia. Ila tunaendelea vizuri na tupo pamoja.
Hilo halina shida. Kwa upande wako wewe nitakusamehe kweli, kwa sababu kama hivyo unapambana na majukumu na wewe ndio baba, bila hujatoka basi lazima watafeli. Ila sasa hata huyo mkeo jamani, wewe upo bize na mkeo naye yupo bize. Kuanzia alivyotoka hapa jamani, sio wa simu wala salamu, yaani ametupa jongoo na mti wake jamani eh?
Sorry, kwani Doreen hajafika hapa?
Dorini? Dorini hapa hajafika.
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani.
Na ndio maana nikakuzungumzia swala kama hilo. Mimi Dorini hapa kuanzia siku ile mlivyoondoka hapa hajawahi kunipigia simu, hajawahi kuonana na mimi wala kusema lolote. Alafu mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja, naumia sana roho yangu. Dorini mimi ndio mwanangu, Dorini mimi ndio kila kitu kwake. Shangazi ni baba.
Nikuhakikishie tu, mimi nitakuwa mwalimu bora wa mwili wako na naweza nikawa daktari sahihi kabisa wa hisia zako. Nitakutibu na kukufundisha kila kitu. Unajua hata kwenye hilo gereza, kama ungekuwa wewe mfungwa, basi mimi ningekuwa mlinzi wako kuhakikisha kwamba nakulinda na unalala sehemu nzuri ili uweze kupata raha kama hizi.
Amenikamata, nimenasa kama ruba.
Basi kama wewe ni mwalimu wa mapenzi, basi utakuwa ni profesa.
Oh, asante kwa cheo chako.
Amenikamata, nimenasa kama ruba.
Una mwili mzuri, yani kama dodoki vile, kila nikiugusa naona unabonyea tu.
Kasoro yangu mimi ni ndevu tu, lakini pia bado ninashika nafasi zote. Ndio baba, ndio mama, ndio shangazi, ndio mjomba, ndio kila kitu kwake. Hana ndugu mwingine zaidi yake mimi. Nashangaa sana na staajabu kuona kwamba Dorini atanyamaza kimya kiasi hicho muda wote. Jamani, inaniuma mimi nikiwa kama mzazi, naumia.
Sasa mbona hapa nashindwa kuelewa? Maana nimepewa taarifa kuwa Doreen amekuja hapa kwako na nimeambiwa kuwa haujisikii vizuri, unaumwa. Sasa hii imekaaje kaaje unavyoniambia hivyo?
Yaani mimi naumwa, Dorini ndo katoka kukuambia kwamba wewe mimi naumwa.
Ni dada wa kazi ndo kanipa hizi taarifa, maana tangu jana usiku hajarudi nyumbani na taarifa nilizokuwa nazo ni kwa wewe unaumwa. Sasa mbona mnanichanganya?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huyu mtoto amenichoka kiasi hicho, amefikia mpaka kuniombea mimi maradhi. Mbona huu ni uchuro? Huyu mtoto kwa nini anichurie mimi kiasi hicho, hata kama anipendi jamani? Kwa nini anichurie maradhi? Mimi kama hivi unavyoniona baba, ni mzima buheri wa afya njema. Haya maradhi ameyatoa wapi kuja kunipachika mimi jamani? Mwenzenu mimi sitaki kufa, niacheni, bado nataka kuishi.
Sasa mama, kwenye hili tunafanyaje fanyaje? Maana sijui mke wangu yuko wapi, alafu na wasiwasi atakuwa labda amekutwa na kitu kibaya. Naomba unisaidie mamangu, tunafanyaje ili tumpate mke wangu?
Subiri, ngoja mimi nimpigie simu.
Wala usihangaike shangazi, kwa sababu nilishampigia mara kadhaa na sijampata. Subiri nijaribu, huenda nitampata hewani. Inaita.
Kuna watu wapo kwenye ndoa, ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha. Tena wanadharaulika ndani ya ndoa, mpaka wanapata fikra za kuchiti, ila roho zao bado hazitaki. Hayo ndiyo maisha. Kuna watu wanapendwa japo wana kitu, ila wana mapenzi ya dhati, wanaelewa thamani ya utu. Masikini si kilema.
Huyu mpuzi naye anapiga piga nini? Anataka tu kutuharibia starehe zetu.
No. Mpokelee simu yake. Unajua umekaa muda mrefu bila kupatikana, Alafu kama ulivyosema nyumbani mtoto anaumwa, kwa inabidi umpokelee. Alafu isitoshe huyo ni mume wako. Tafadhali nakuomba upokee simu yake.
Sawa, ngoja nipokee. Halo?
Hello Mama Junior. Uko wapi mke wangu? Mbona unanipa wasiwasi hivyo? Tangu jana usiku hujarudi nyumbani. Shida nini mke wangu, uko wapi?
Mimi nimepatwa na matatizo kidogo.
Matatizo gani tena Mama Junior?
Mimi nipo huko shangazi. Shangazi anaumwa sana. Na hapa tunavyoongea mimi naye tupo hospitali.
Maisha ni somo linalofunza wengi. Unaweza ukafaulu, ghafla ukafeli, maisha yana chenji. Kuna watu wanalia, wanateswa na mapenzi, wengine wanafurahia, wanaenjoy mapenzi.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba